Mchanganyiko wa mambo huko kama unavyoona hapa juu. Ni michanganyiko tu ya vitu na vitu kama hivyo, sio mbaya sana. Hapa nilipo ni Kariakoo.
Na huu ni mtaa wangu ambao unaitwa mtaa wa Magila, na mimi mwenyewe naitwa Magila.
Kuna wabunge, mawaziri, wasanii, maekta wote wengi sana wametoka Mission Quarter.
Unajua nilikuwa na marafiki wengi ambao sasa hivi wengine wametangulia mbele zake.
Nimekuja kugundua wewe ni msanii ambaye wasanii wakikupigia chorus kwenye ngoma zako wanakuwa wanapiga chorus kali sana.
Kama nyimbo yangu ya Vice Versa nishamfutaga Mavoko kwa sababu alifanya chorus ambayo haikuwa na ile level ambayo sisi tulikuwa tunataka. A-list wetu wengi wanafanya mapiano.
Kwenye nyimbo zako ambazo umefanya, historia ya ukweli yoyote ipo?
Yeah, ipo.
Nyimbo gani?
Aza.
Historia yake ilikuwa ni nini?
Kuna mtoto anaitwa Aza.
Ah, mwanao kabisa.
Demu.
Bana, kama ambavyo nimekwambia washikaji zangu, sasa naingia mtaa wa Magila. Eh? Ni Magila vile? Hivyo hivyo. Au vipi? Sio mbaya, ndo naingia mtaa ambapo amezaliwa Bonge la Nyau. Hapa ndo kitaa ndichi fasi ya maskani ambapo wana wote wamempa tagi na vitu kama hivyo. Eh bana, vipi? Kama ududu. Nakubali wanangu. Bonge la Nyau. Eh bana, naona uko kwenye hood. The hood. Yeah. What up yo? Hala. Hello. Habari. Safi. Safi. Bonge la Nyau kama mzee. Eh bana, naona umetembelewa na wageni nini?
Amna, hao ni wapita njia, si unajua watu mtaani.
Nikajua wageni wanakusikilizia vitu kama hivyo.
No, na huu ni mtaa wangu ambao unaitwa mtaa wa Magila, na mimi mwenyewe naitwa Magila. Baadaye ndo nikabadilisha jina, ndo hivyo Bonge la Nyau nini. Lakini kwa watu wa huku Kariakoo wananijua kama Magila.
Ni okay. Hebu tuanze nyuma kidogo kwa sababu maisha ya sanaa yana maisha mengine ambayo hayakuwa ya sanaa. Kama ambavyo umesema zamani ulikuwa na mambo mengi, hadi unaitwa Magila, jina likaja kubadilika na vitu kama hivyo. Bonge la Nyau, historia kubwa ya Kariakoo wewe wakati unaishi ilikuwa ni vipi?
Kipindi mimi naishi Kariakoo ilikuwa ni sehemu fulani hivi ambayo ni mjini. Unajua sasa pamekuwa mjini sana. Unajua hakujiki tena, labda uwe unafuata shughuli zako maalum na nini. Kwa kipindi sisi ambayo tunakuwa palikuwa ni sehemu fulani ya mjini, lakini sio mjini wa sasa hivi ambao umezidi wa kibiashara. Kwa hiyo Kariakoo ilikuwa ni sehemu fulani nzuri tu, ina wakazi wengi. Sasa hivi Kariakoo ina biashara nyingi kuliko wakazi. Kwa hiyo hiyo ndo naona ni ndo mabadiliko, kwa sababu hata mimi leo nimekuja nimeona vitu vingi, ujenzi, nyumba zinajengwa, yani mabadiliko yanaenda haraka haraka.
Wakati unatoa ngoma ulikuwa unakaa hapa?
No, hapa nilizaliwa, wakati nasoma Benjamin Mkapa, Boma, Primary. Yeah, yani mpaka nimemaliza shule zote ndo nilikuwa hapa. Alafu nikatoka hapa sasa ndo nikahamia kwa kina Bob Junior Magomeni 2010.
Hiyo ilikuwa ni historia ya Kariakoo na vitu kama hivyo. Wewe una historia nayo gani wewe sasa binafsi yako?
Kariakoo na historia nyingi nayo kwa sababu ndo sehemu ambayo imenilea. Umeelewa eh? Nimepata ufahamu ikiwa Kariakoo, hapa ndo kwetu yani. Kwa hiyo nimepata ufahamu, akili yangu imetengenezwa nikiwa mazingira haya. Kwa hiyo hata exposure ambazo nimezipata leo hizi zinanisaidia. Naweza kujuana na watu, naweza kuongea na watu vizuri kutokana na maeneo haya, yani kama ni mtaa ambao umenilea vizuri.
Na nini ambacho umejifunza kwa kukaa Kariakoo? Yaani wewe unazungumza kwamba ise Kariakoo imenifunza vitu vingi sana wakati naishi pale.
Kariakoo kiukweli imenifunza vitu vingi kwa sababu unajua nilikuwa na marafiki wengi ambao sasa hivi wengine wametangulia mbele zake. Kwa hiyo kipindi sisi tulikuwa tunakuwa huku, ndo hata haya mambo ya madawa ya kulevya ndo yalikuwa yanaanza, yani wale wauza unga wa kwanza wanaotoka Ulaya sijui wanaleta madawa, yani wale mablaza miaka hiyo. So ni sehemu ambayo iliasiliwa sana na madawa ya kulevya, kwa sababu mimi na marafiki zangu ambao leo hii wamekufa kabisa, tulishawazikaga, wengine wako jela, umeelewa eh? Kwa hiyo ni sehemu moja ambayo ilikuwa ni ngumu sana kwa kukua mtu, na ukibahatika kukua vizuri basi huwezi tena kuteteleka, ila vishawishi ni vingi. Yani ni sehemu ambayo ilikuwa na exposure tangu miaka hiyo.
Kwa mimi ninavyojua Kariakoo kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Dula Sara kama sikosea. Yule hajawahi kupita kwenye maisha yako yoyote ya ukorofi mazuri na chochote?
Hapana, sijawahi kukorofishana naye, lakini ni mtu ambaye namjua. Unajua Kariakoo zimegawanyika, huku tuko Mission Quarter, yeye anakaa Kariakoo ya Fire kule. Yani hajawahi kuwa mkorofi kwa upande wangu. Ni mtu ambaye mimi mwenyewe ananikubali kusema kweli. Lakini japo nilikuwa naonaga labda anawafanyia fujo watu wengine au hivyo, lakini kwa upande wangu Dula Sala mimi ni mtu mwema sana. Yeah.
Bana, mimi najua, sidhani kama watu wanajua, labda usaidie kuwaambia. Mtu wa kwanza ambaye kwa upande wangu alisababisha wewe uweze kuwa karibu pia na kina Dully kufanya game alikuwa ni Shetta. Urafiki wenu wewe na Shetta ulianzia wapi na why kuna hiyo gap sasa hivi?
Okay, Shetta nilikutana naye shule. Unajua mimi nimesoma, walinipeleka shule za maeneo haya, wakaniambia nafasi zimejaa. Kwa hiyo nikaenda kuandikishwa Ilala Boma. Kwa hiyo nilipoenda kuandikishwa Ilala Boma kule ndo nikakutana na Shetta sasa. Kwa hiyo tukawa tumeclick, yani kuna vitu fulani ambavyo tukawa tunaendana. Kwa hiyo urafiki ukaanzia hapo. Baada ya hapo ndo akaniintroduce kwa Dully Sykes, Miss First Camp kipindi hicho, kwa sababu yeye ndo alikuwa naye yuko close sana. So hivyo tukatoka hapo, nikafaulu nikaenda Benjamin Mkapa, tukafaulu wote tukaenda Benjamin Mkapa. Urafiki ukaendelea, tukatoka hapo tukaenda Jitegemee pia Advance. Urafiki ukaendelea, lakini sasa baada ya harakati, kwa sababu mimi nilienda Sharobaro, alafu na yeye sasa akaenda na mlengo mwingine. Kwa hiyo sasa hapo ukaribu ndo ukaanza kupungua. Mimi nikawa karibu sana na producer wangu Bob Junior ambaye ndo alifanikisha kunitoa. Na yeye alideal na watu wengine wakina FA, enzi hizo da Stamina, wakina Shaba, wakampush naye watu wakamjua.
Yero Masai, mambo nyumbani wanakutazama sasa hizi.
Safi.
Nyumbani wapi?
Nyumbani ni Simanjiro.
Na huyu hapa bonge la nyau bana. Umeona eh?
Ile bana naifahamu kidogo kwa stori zake ya miaka ya nyuma. Kipindi kile hapa Mission Kota bado ni Mission Kota, bado ni kijiji. Tulikuwa tuna baa yetu hapa kipindi hiyo, wakati mzee mmoja alikuwa anaitwa Mangi, alikuwa na nyama choma, alikuwa anachoma hapa na kongoro. Huyo bwana mdogo nilikuwa naifahamu akiwa ni mdogo wangu, kwa mimi ni mlinzi au mzee Juma.
Mimi wewe umenishangaza sana. Mimi sikutegemea. Kweli unajua hapa nyumbani zamani kulikuwa kuna baa, ndio ilikuwa ni baa maarufu sana. Sasa sikutarajia kama huyu Masai anaweza akajua hiyo story kwa sababu ni miaka zaidi ya 20 na. Kwa hiyo mwenyewe nimekuwa surprised sana.
Bwana Masai, tunashukuru Mungu bwana.
Ya. Kwa hiyo bwana mdogo namsalimia na namshukuru Mungu kutuonana kwa sababu wengi tulikuwa wapo.
Hongera sana bwana.
Nyumba uliona ghorofa ya 10 nilikuwa nauza chips pale. Tulikuwa tunakutana na bwana mdogo akiwa kwa hapa, kwa na mimi ni mtumishi kama leo sijaajiriwa mpaka sasa hivi, bado najitegemea, ninaomba Mwenyezi Mungu aupe uzima na akili ya kuishi na binadamu.
Una watoto wako Simanjiro?
Watoto nao wako Simanjiro.
Bwana, mimi nashukuru sana bwana.
Asante, asante.
Bwana, bonge la nyau, watu wana historia kubwa sana na wewe. Umejisikiaje kwanza?
Kusema kweli sikutarajia kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa najua tu labda ni msusi.
Hata mimi nimejua labda kaja juzi tu.
Ni msusi ambaye ni mlinzi pia. Kwa hiyo hata watu wengine ambao mimi siwajui wanaweza wakawa walikuwa wananijua kwa sababu walikuwa wakijaga hapa. So unajua mimi naonekana mdogo hivi na hivi. Yeah, ndo kama Masai pale amenijua kiurahisi.
Huku tunaenda wapi?
Huku kuna kwanza kuna mabrother zangu wale wengine wote.
Bwana vipi kaka? Bwana tupe historia ndogo tu ya kijana wako bwana.
Huyo alikuwa mdogo wangu tangia kitambo sana. Mimi nakuwa namuona.
Wakati umekuja kusikia anaimba, ulijisikiaje?
Nilisikia furaha sana.
Siku ya kwanza kusikia nyimbo yake ulikuwa wapi? Au baada ya kujua ni wewe ni yeye anaimba, nani alikuja alikwambia au ulimuona wapi?
Nimeona mimi kipindi hicho niko Iringa.
Uko?
Nilienda Iringa. Nimeona kwenye TV nyimbo yake ile Bonge la Nyau.
Unasema da, huyu sinamjua huyu.
Nikaja nikamwambia washikaji na nini. Akasema saizi dogo kaingia kwenye mambo yetu. Ndio hivyo.
Unamtakia heri lakini.
Sana ajitahidi aendelee vizuri.
Nashukuru sana.
Ajitahidi sana kupambana.
Unaitwa kaka nani?
Mimi naitwa Brown.
Brown.
Hajapata albamu yake bado yani. Yeah, anatakiwa albamu au EP yani.
Ndio hizi harakati tunaanza nazo.
Afanye pongezi sana, pambane kwa sababu mtani wake huu aweze kupambana zaidi yani.
Support ipo eh?
Support ipo sana yani.
Mimi nashukuru. Mambo mzima?
Poa, mzima.
Unamfahamu huyu?
Labda niangalie ndo nijue namfahamu simfahamu. Namfahamu.
Nashukuru sana bwana. Poa, bwana da kweli bwana nyumbani.
Twende sasa, nataka nikawaonyeshe kuna marafiki zangu ambao nimekuwa nao. Kuna dogo mmoja, kuna nyumba moja ya Kiarabu ambao nimekuwa nao, sasa nilipita nimemkuta. Kwa hiyo yule anaweza akawa ananijua mimi tena zaidi, ni Mwarabu ambaye nimekuwa naye rafiki yangu.
Wakati tunaenda kwa mshikaji hapo, ni wakati tunafunga ile part 1 nilikuuliza kuhusu issue ya Shetta. Umeshanielewa? Shetta tunamuona anafanya harakati nyingi sana na vitu kama hivyo, mara yuko huko kwenye siasa na nini na vitu kama hivyo. Shetta ni mtu wa design gani ukimwangalia, unamsomaje?
Shetta bwana, ni mtu ambaye naweza kusema ni mjanja. Kwa sababu nakumbuka zamani hata Duli alikuwa anatuambiaga tulivyokuwa wadogo, alikuwa akituangalia hivi anasema huyu labda atawahi kutoka kuliko nyinyi. Tukawa tunamuuliza kwa nini, akaniambia huyu muongo sana, yani ana maneno mengi, ukimpa tu nafasi amekutapeli. Kwa hiyo ni mtu ambaye yani hiyo ana karma hiyo ya uongeaji, anaweza akapangilia vitu nini. Yeah.
Yaani ni mtu fulani ambaye katiwa ndimu.
Yani anapita kokote, wewe elewa hiyo.
Achie.
Kokote anapenya.
Basi washikaji zangu nimesogezwa sogezwa kidogo pande hizi hapa hizi, nikaona sio mbaya, acha nimfuate. Au vipi bana? Mpaka hapa maskani yetu fulani hivi bana, mambo vipi kaka? Baridi barafu. Maisha ni haya haya. Yes. Asalamu alaikum jamani. Kwema kabisa. Ah, nataka kuvaa kidogo image.
Huyu asiwatishe bwana.
Hawezi kututisha.
Nakutisha mimi niko nyumbani.
Nyumbani Tanzania ni nyumbani kwetu wote.
Sio kwa
Mimi mgunya nini? Wakati mwingine MTZ.
Shika kete bonge la nyau. Ngoja tuwapangie na kete kabisa.
Bana, ulikuwa unacheza kweli au unacheza leo tu?
Sasa nicheze naye huyu bwana, huyu ndo jamaa wangu.
Eh?
Kwa sio mjua bwana, huyu ndo jamaa wangu wa utotoni kabisa.
Alikuwa mshikaji wako kabisa.
Shule tangu shule yani. Huyu jamaa
So ana tabia kama za Shetta huyo.
amna, huyu amelelewa vizuri sana. Hawa ni watoto wa staarabu wa huku. Japo amenenepa siku hizi.
Eh bana, inakuwaje kakaangu?
mambo vipi?
Mzuka mwingi.
Zuka langu.
Eh bana, leo tumemwombea bonge la nyau bwana, hebu tupite kidogo kule ambapo ulizaliwa na nyumbani kidogo. Akaniambia bwana twende, lakini kuna mtu mmoja kama tutamkuta nitafurahi sana, ambaye ni wewe, ndio maana ametusimamisha kule muda wote. Tulikuwa tushamaliza kipindi. Kaniambia nawaomba jamani twendeni, yule mtu kumbukumbu yake ninavyoiona kwenye TV mimi nafarijika. Kwa nini amekupa hiyo heshima kubwa?
Sisi ni ndugu na tumeishi kama ndugu toka watoto. Toka watoto sisi tumeishi kama ndugu na mapenzi yapo mpaka sasa hivi. Na salamu tunasalimiana. Japokuwa amepata nafasi ya kuwa maarufu na wengi katika hii Mission Quarter wamekuwa maarufu, sio mmoja yeye. Kuna wabunge, mawaziri, wasanii, maekta wote wengi sana wametoka Mission Quarter. Ikiwemo Alikiba, Mr Blue, Bonge la Nyau, wote wamepitia hapa hapa. Kina Saxi nao wako nyuma hapa familia yao. Huu mtaa unaitwa John Rupia, yani ni watu maarufu sana katika nchi wamepitia hapa.
Of course kwenye maisha kama mlikuwa karibu sana kitambo mpaka mnakuja kuachana, mnakuwa mmepitia vitu vingi sana. Jambo gani ambalo unalikumbuka yani hili jambo siwezi kulisahau na bonge la nyau?
Bonge la Nyau tuna mambo mengi sana tumeyafanya. Kuna uwanja wetu mmoja ulikuwa unaitwa South hapo Shimoni. Huyo alikuwa beki. Alikuwa beki kweli yani, na akizingua anapigwa. Kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa Vini. Sasa katika mambo ya mpira pia tumecheza sana, mambo kamata kamata njiwa. Nakumbuka siku moja tulikuwa klabu ya Simba juu kule. Bonge la Nyau yuko na Duli ndo amekuwa kwa ile anaanza anza yuko pamoja yeye ndio mshikaji wake sana. Alikuja juu kule akawa anatuambia mimi na nyimbo yangu nataka kuimba. Sasa anatuambia sisi tutengeneze beat. Anatuambia tufanye dum cha dum dum cha, afu yeye anaimba. Tulicheka sana mpaka akashindwa kuimba, nikawa kituko kile ambacho tumefurahi sana kwa watu wengi sana tulifurahi. Tulikuwa wengi tunakamata njiwa kule klabu ya Simba juu kabisa. Ndio kama hivyo.
Njio alikuwa wa kwenu au mlikuwa mnapiga
Tunakamata tusinjia wote wako tu sisi tunaiba iba tu.
mkumbukumbu shashiriki wizi
Kwa kipindi kile ndo zilikuwa ndo shughuli, tulikuwa tunaenda kukamata njiwa, tunacheza mpira hapo Sahara.
kitoto?
Huyu jamaa wangu pia alikuwa hapendi sana shule, hilo hajawaambia. Ilikuwa asubuhi, yani uendaji wa shule ulikuwa ni wa mbinde kwa miaka hiyo.
Sasa alikuwa mwanao, kwa hiyo mlikuwa mnashirikiana.
No, yani mimi nikitoka kwetu unakuta yeye labda amebana hapa kwao kwenye miti, unakuta ameshatolewa huku na uniform, toka toka nenda shule. Namkuta amejibana hapa, namuuliza vipi, anambia shule. Yani ni hivyo, yani ni mtu ambaye alikuwa apendagi sana shule.
Bwana, lakini maisha yakoje baada ya kuwa mbali kwa muda mrefu mpaka sasa hivi?
Maisha nashukuru Mungu kwa sababu kila mtu ampita njia. Kuna kipindi watu mnakuwa mnaachana kwa sababu ya kutafuta. Kwa hiyo mpita njia yake ya kutafuta na mimi napita njia yangu ya kutafuta, lakini undugu na ujamaa, urafiki, ushirikiano tunao. Kwa kwenye msiba, mambo ya harusi tunakuwa pamoja.
Sawa, wakati mnaendelea kucheza sasa mimi nitapiga story mbili tatu tu na Bonge la Nyau, nyie endeleeni kucheza. Nyau, kwenye kufuatilia kidogo vitu research na vitu kama hivyo, nimekuja kugundua we ni msanii ambaye wasanii wakikupigia chorus kwenye ngoma zako wanakuwa wanapiga chorus kali sana. Ile siri ni nini pale?
Siri ni kuna standard moja ambayo nimeshaitengeneza. Unajua nilishabahatika kupata chorus nzuri sana. Kwa hiyo nikikutana na mtu yeye anakuwaga ananifikiria, I say huyu ninaenda kuimba naye, natakiwa niimbe zaidi ya alivyoimba Alikiba. Kwa hiyo hata hiyo pia inanisaidia kwa sababu uwaga sometime kama nyimbo yangu ya Vice Versa nishamfutaga Mavoko kwa sababu alifanya chorus ambayo haikuwa na ile level ambayo sisi tulikuwa tunataka. Tukamute, tukamtafuta Barnaba ndo akaimba. Kwa hiyo natengeneza chorus nzuri ambazo nikimapproach mtu kufanya naye new project, akisikiliza nyimbo ya nyuma, anasema hapa nikienda kuimba vibaya nitajizalilisha. Kwa hiyo ni standard tu ambayo nashukuru Mungu nimejitengenezea. Kwa kila anayekutana naye kwenye kufanya nyimbo anakuwa anahakikisha pia asishuke ile standard ya nyimbo yangu ya nyuma. Yeah, hivyo.
Ukiangalia hizi fujo ambazo tunapitia nazo hizi, mara kina Diamond wametoka huko, mafujo kija huko kina Alikiba anachanganya na kina Mario, yaani mitikasi imekuwa ni mingi sana. We unaiona wapi game kwa hivi ambavyo umerudi?
Game haiko pabaya kwa sababu bado watu wanafanya bongo flavor nzuri. Lakini kuna kitu ambacho mimi sipendezewi. Sasa hivi nimeona A-list wetu wengi wanafanya mapiano. Lakini sasa hivi ukiangalia wasanii wale 10 bora wote Tanzania, kila mtu ana nyimbo ya mapiano. Kwa hiyo hiyo sio nzuri. Wao watajitetea ni nzuri kibiashara, lakini kwa afya ya muziki wetu, kwa sababu hatutoimba sisi tu, kuna generation inabidi tuwaachie kijiti, inakuwa sio nzuri. Kwa hiyo hiyo tu, lakini ukiachana na hivyo bado muziki uko vizuri, bado watu wanaendelea kufanya kazi nzuri. Yeah, na tumeendelea kuleta kazi nzuri, watu waendelee kuenjoy pia.
Bonge la Nyau goma lake hili hapa ambalo nalitazama sasa hivi chini hapo, amepiga chorus Dayo au vipi bwana? Ndio time ambayo inatupeleka peleka hivi kwenye Siz Kitaa. Labda tumalizie na kitu kingine cha mwisho mwisho. Kunaweza ulio mwisho kuna na mautamu utamu au vipi? Hebu tuambie kwenye best zile collaboration zako za wasanii, ile best collaboration yako wewe ambayo hata ukilala ukastuka tu hivi inakujia kichwani, ilikuwa ni ya nani?
Ya Alikiba ni wimbo ambao yani ulinifanya watu wanijue zaidi, kwa sababu kipindi natoa nyimbo na Alikiba nishafanya interview sehemu ambazo sijawahi kufanyaga nchi paka jirani. Kwa hiyo ni nyimbo ambayo ilinivuka mipaka. Alafu Vice Versa ambayo na Barnaba ndo kwangu mimi chorus nzuri ambayo mimi mwenyewe nikisikia na enjoy.
Kwenye nyimbo zako ambazo umefanya, historia ya ukweli yoyote ipo?
Yeah, ipo.
Nyimbo gani?
Aza.
Historia yake ilikuwa ni nini?
Kuna mtoto anaitwa Aza.
Ah, mwanao kabisa.
Demu.
Wewe ulinasa design.
Nilikuwa nampenda penda tu sikunasa.
Wa huko Kariakoo?
Yeah.
Mtaa gani hapo?
Juu juu tu hapo klabu ya Simba kwenye nguo nguo kule.
Eh bwana, vipi lakini kuhusu familia sasa hivi?
Yeah, familia tuko poa. Nashukuru Mungu. Yeah.
Watoto wangapi?
Watoto wawili.
Mkubwa na watoto wangapi?
Watoto wawili watatu wanakuja inshallah.
Unatarajia kuongeza tena?
Yeah, lakini kwa sasa hivi mimi bado.
Mwanao anakukimbiza unajua.
Kwa sasa hivi bado, lakini tutapata watoto wengine inshallah.
Okay, wanakutazama sasa hivi tunamalizia moja kwa moja. Of course, mimi nawaaga kwa sababu time yangu naona kama imeisha, na Clouds TV pia kuna vipindi vingine vingi sana ambavyo vinakuja time hii hapa. Lakini Nyau huyu hapa, Nyau Loso, bonge la Nyau, Magila. Jina la mtaa ndo jina lake. Of course, tunajua tumeambiwa huko noma sana. Eh bana, platform zote digital platform ngoma ipo, lakini ningependa uwakaribishe watazame sasa hivi na wapite kwenye hizo pande.
Okay, mimi naitwa Bonge la Nyau, ukipenda unaweza kuniita Nyauloso the expensive rap, au sio? Brand new track kabisa nimeitoa, inaitwa Blessing featuring Dayo. Kwa mara ya kwanza kabisa Clouds TV hapa inaonekana.
Pia iko katika platform zangu zote, YouTube channel yangu Bonge la Nyau, Instagram Bonge la Nyau, TikTok Bonge la Nyau, Facebook Bonge la Nyau. Ukienda hapo utakutana na update zangu na mziki wangu mzuri. Support na mambo mengine mengi mazuri yanakuja kutoka kwangu.